Sasa kwa sababu hizo hapo juu, mahakama inaamuru kama ifuatavyo. Moja, taratibu za kupeleka shauri hili Mahakama Kuu, yani this committal proceedings, zitaendelea au zitafanyika kwenye mahakama hii ya wazi kama ambavyo leo hii zinaendelea, na mshtakiwa atahudhuria na atasikia taarifa na ushahidi kama ilivyoelekeza sheria. Pili, uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, utangazaji, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au Mahakama Kuu. Tatu, kuchapisha, kunakili au kusambaza nyaraka za ushahidi au ushahidi wowote unaojumuisha au unaoweza kwa kiasi kikubwa kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote kati ya mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama hii. Kila mtu au kituo cha habari au wanahabari kinachotaka kuchapisha mwenendo wa committal proceedings au mashahidi ni lazima kilete ombi mahakamani rasmi ikionyesha kuwa uhalili kuondolewa kwa vitambulisho uliotakiwa na Mahakama Kuu umekamilika na uchapishaji hautaruhusu kufichua kwa vitambulisho au utambulisho wa mashahidi ambao wamelindwa. Lakini nne, mahakama inawataka jamhuri kuhakikisha kabla taarifa yoyote au nyaraka za ushahidi zitakazosomwa kwa ajili ya committal proceedings kuwa imezingatia kikamilifu maagizo ya Mahakama Kuu kwa kuyachakata na kuhariri majina, anwani, maeneo au taarifa nyinginezo zinazoweza kusababisha utambulisho wa mashahidi wa kiraia au kwa njia mbadala kuandaa na kuwasilisha mahakamani na kwa utetezi muhtasari kamili wa mambo ya msingi, yani gist au substance, bila vitambulisho kama ilivyokubaliwa na Mahakama Kuu au kama ilivyoamriwa na Mahakama Kuu. Lakini kingine, mshtakiwa, amri nyingine, mshtakiwa atakuwa na nafasi kamili ya kusikia muhtasari wa taarifa, yani information, na kuwasilisha maombi yoyote kuhusiana na haki ya kusikilizwa kwa usawa katika taratibu za committal proceedings, na hakuna ambacho kitazuia mshtakiwa au utetezi wake kuwasilisha maombi yanayofaa ili kuhakikisha kwamba haki inahifadhiwa. Amri nyingine, kila mtu au chombo cha habari vitakavyoenda kinyume na maelekezo ya Mahakama Kuu kwa kurusha, kuchapisha au kusambaza nyaraka za ulinzi wa shahidi bila idhini ya mahakama, hatua stahiki zitachukuliwa kwa kuwa ilikuwa ni amri halali ya Mahakama Kuu.
Mwisho, kanuni ya mahakama kuendeshwa wazi inabaki kuwa muhimu kwa mfumo wa haki, lakini ijulikane kwamba kanuni hiyo it is not absolute. Inapaswa kutolewa pale ambapo kuna hatari iliyoonyeshwa ya usalama wa mashahidi au kwa ajili ya kutekeleza amri ya ulinzi wa mashahidi, amri iliyotolewa na Mahakama Kuu. Kwa hivyo amri hii ninayoitoa ya kuto kuonyesha moja kwa moja kwa committal proceedings ni ya lazima na yenye uwiano ili kuzingatia maagizo ya Mahakama Kuu, huku ikihifadhi haki ya mshtakiwa kuweza kusikilizwa kwa uwazi, kwa kuwa itaendeshwa katika mahakama hii ya wazi, kwa kusikia muhtasari wa mashtaka na mashahidi iliyowaandaa tayari kwa ajili ya shauri kwenda Mahakama Kuu. Lakini komito hiyo proceedings yote mahakama inaamuru isionyeshwe moja kwa moja, kwa kuwa haki ya mashahidi wanaopaswa kulindwa, ikifanya hivyo hawatalindwa, bali watajulikana kwa namna ambavyo kama amri ya Mahakama Kuu ilivyoelekeza. Hivyo inaamriwa hivyo. Jamhuri.